Kweli hilo ni tatizo, ila cha kukushauri mimi ni bora ukatoe tu hiyo mimba.
Ndiyo, ukatoe hiyo mimba. Hivi wewe uko tayari kuzaa bado mdogo? Alafu ukiangalia, angalia kwanza, unafedheheka nyumbani, unafedheheka shuleni. Shuleni jinsi wanavyokuchukulia, Neema mpole, mkarimu, leo wasikie una mimba.
Tena alafu, yani ni bora ukatoe hiyo mimba kabla mama hajajua, maana akijua hiyo mimba hutaweza kutoa. Na alafu kingine, sisi tushazoea kwenda shule watatu. Aya, leo hii wewe uko nyumbani, tunaenda shule sisi wawili. Kweli Neema?
Hata mimi ushauri wangu umeishia hapo Neema. Katoe hiyo mimba. Huo umri sasa hivi uliokuwa nao sio umri wa kuzaa kabisa. Hebu angalia, ukishazaa hapo sasa hivi, baadaye si utazeeka vibaya wewe. Katoe hiyo mimba, mimi ndo ninachokushauri. Kwa sababu wewe tayari bado mdogo na bado mwanafunzi, na sisi bado tunataka kusoma na wewe. Katoe hiyo mimba, utakuja kunikumbuka.
Sasa marafiki zangu, huu ujauzito mamangu anafahamu?
Lakini mimi sioni kama kuna ubaya hata kama mama akijua. Ni kitendo cha wewe kumchukua mama, kumkalisha chini na kumwambia mama, mimi sitaki kuzaa. Hii mimba nimeibeba bahati mbaya, ili afanye mpango ukaitoe hiyo mimba. Yaani msimamo ni ule ule, katoe hiyo mimba shoga yangu. Utafujika.
Tena hiyo siku ambayo unaenda kutoa mimba, tufate na sisi tutakupeleka. Upo?
Lakini mamangu ni mkali. Sijali, nitalifikiria hili.
So ulifikirie ndio ulifanye. Yaani utoe hiyo mimba. Si hatutaki fedhea, sio sisi tu, hata shuleni utafedheheka. Yaani unavyojulikana wewe mpole, mimi na shoga yangu tunaonekana wote wacharuko, afu leo usikike wewe umebeba mimba.
Wapi unaenda? Unaenda wapi? Ndio heshima uliofundishwa na wazazi wako eh?
Nilikuwa tu napita njia.
Unapita njia eh? Haya, kinachotaka kukukimbiza wewe kitu gani? Ufikie mpaka uvunjike miguu. Ni nini? Wewe si mwanamume wewe. Tena mwanamume wa shoka unavyojiita, si ndio? Kwa kuharibu watoto wa wanawake wenzio. Wanahangaika na watoto wao, wewe unakuja kuwajaza mimba. Umejisikia raha eh? Kuniharibia mtoto wangu na kuwatuma wazazi wako waje kuniambia nyoko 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 nyoko. Si ndio? Wewe huu moto uache kama ulivyo. Tena usije ukauhangaishia kabisa katika akili yako. Kilichokuleta huku mtaa huku nini? Unakaa mtaa huko kabisa msini kweusi. Kimekuleta nini huku? Na mtu shamwharibu. Kilichokuleta kitu gani? Wewe usinitafute maneno na mtoto wangu. Ushamharibu na mshafanya kuyafanya, nimeshukuru Mungu. Kinachokufanya uje huku mtaa huku ni nini? Unataka kutafuta balaa eh? Yaani sikiza nikwambie wewe. Usifikiri mimi nilivyonyamaza kimya au mvikuja kuniambia ule ujinga wenu upumbavu wenu nimelizika nao, sijalizika nao hata kidogo. Na nikija kukuona huku tena nitakufanya kitu kibaya mwenyewe utashangaa. Mungu ndo anajua, hebu nipishe.
Bladi,
Naam.
nilichokiona ni tu naona tu bora nitoe ujauzito.
Hivi sijakusikia vizuri ulichokiongea. Unasema?
Nataka nitoe tu ujauzito.
Jamani. Wewe si ndio ulikuwa una shout mara ya kwanza, mimba isitoke, mimba isitoke. Naenda kuambia mpaka wazazi wangu, wewe ndio unakumbuka tena chumba hichi hichi. Ukakasirika sana kuhusu mimi nilivyokushauri tutoe ujauzito. Mpaka sasa hivi familia yangu mimi inalea hii mimba. Alafu unanifuata tena unaniambia, "Bladi, nataka nikatoe ujauzito." Kwa makubaliano yapi? Au kwa misingi ipi?
Nimeamua niutoe kwa sababu mazingira yenyewe siyaelewi, maisha magumu. Na huyo mtoto tunamleaje?
Sasa kama maisha ya kuungaunga kwenye swala la riziki, Sio wewe muhusika, muhusika ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, na anajua kila kiumbe chake kinachokuja duniani anakuja na riziki yake. Kwa hiyo hicho kiumbe kikizaliwa atakula, atavaa, anakuja na riziki yake. Kwa hiyo wewe, yaani mimi sijaona hata sababu ya kuniambia mimi unataka utoe ujauzito.
Sababu ipo, mimi nimeshapata ushauri kwa marafiki zangu. Nimeamua tu nitoe, nataka shughuli zangu shule. Siwezi kwenda shule na ujauzito. Maisha ya mtaani siyawezi.
Huo ni ushauri wa kipumbavu. Wewe kabisa mtu anakaa na kushauri, nenda katoe ujauzito, unaona kubali. Utakuja kufa. Maana kutoa kuna mawili. Atoke akiwa salama au na mwenyewe unahatarisha maisha yako. Kwa mimi sikushauri. Yaani kwanza na siwezi nikaruhusu hiyo mimba uitoe. Kwa sababu sisi tayari tunahudumia.
Ujauzito natoa na shule naenda zangu.
Usiniambie upuuzi.
Mimi nilichokwambia tu ukijua ujauzito naenda kutoa na rudi zangu shule.
Neema, ukitoa mimba tunagombana.
Ndio nimeshaamua, nataka ufanyaje? Ujauzito si upo tumboni kwangu. Sasa mimi ninachokifanya naenda kutoa. He, mabesti zangu. Yaani mama ndo kazidi kuninunia nyumbani kuhusu ujauzito. Yaani kakasirika haswa.
Ina maana mama kajua?
Hili swala nafahamu mbona tangu kipindi kile tulivyokuwa tumezungumza.
Kwa hiyo umechukua uamuzi gani?
Yaani mpaka sasa hivi uamuzi niliochukua naona tu bora nitoe tu ujauzito kama mlivyonishauri rafiki zangu.
Hapa dhani. Maana katika siku ambayo umeongea point ni leo. Jambo ambalo tulikuwa tunakupigania muda mrefu, hatimaye leo hii umelikubali. Neema rafiki yangu, bora ulivyokuwa na uamuzi wa kutoa hiyo mimba. Maana
Yaani mimi nimefurahi mpaka nimefurahi tena. Maana muda wote tunakupigia kelele, Neema toa hiyo mimba, Neema toa hiyo mimba, Neema toa hiyo mimba, mpaka leo umekubali. Yaani roho yangu burudani kabisa. Alafu ukitoa hiyo mimba mama ataacha kabisa kukununia, kwa sababu alikuwa anakununia kwa sababu ya huo ujauzito. Yaani leo nimefurahi, yaani roho yangu kabisa. Shoga yangu.
Kwa hivyo kweli ataniona atakasirika, ila litaisha. Sawa, mimi nitachofanya nitautoa.
Haya jamani, mimi napeleka viwarong kwa fundi.
We naye kila siku unapeleka nguo kwa fundi. Huo mwili wako na misumari au visu?
Sijisikii kuongea na wewe leo. Neema shoga yangu, tutaongea baadaye.
Haya poa.
Na usije ukabadilisha maamuzi.
Kwa hapa nilipofikia siwezi nikabadilisha.
Na wewe uache kunisakama.
Tueleze.
Shike mama. Hii hapo hela yako ya jana na leo. Si unajua jana biashara ilikuwa ngumu eh?
Ah, kipenzi ndiye.
Karibu. Safi.
Naona mbona peupe? Ushamaliza kila kitu?
Yaani mapema sana. Na hivyo unavyotuona tunataka kula.
Jamani, kwa tunafanyaje hapa? Njaa inaniuma. Yaani inaniuma kweli kweli yani. Tunafanyaje?
Si hapa tumeshamaliza kila kitu.
Mungu wangu, tunafanyaje? Njaa.
Ila amebaki mandazi tu hapa.
Mandazi? Basi nipatie hayo. Kwa sababu njaa inaniuma kweli kweli yani.
Bili mpe mandazi. Mpe na chai.
Inaniuma sana. Mbona siku hizi unawahi sana kumaliza? Au ndo dawa zinafanya kazi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Heri upewa heri.
Ndio naona. Naona. Naomba na sukari.
Sukari nimeshaweka humo.
Hmm?
Nimeweka humo maana mwenzangu umeona hapa wateja wanavyokula sukari. Yaani wanafanya kuibuia.
Hmm?
Kwa sasa hivi nimegundua bora tu sukari nikorogee kabisa kwenye chai, alafu ndo nijaze kwenye chupa.
Wewe bwana. Mm. Na sukari zenyewe zilizopanda bei namna hii.
Yaani ya.
Hatari. Lakini umetumia akili nzuri kwa sababu ungejifanya kushikilia bomba ungekufa na tai shingoni.
Yaani wewe acha. Kweli.
Hapa umewaweza. Nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye kufuatilia ule mpango ambao nimekwambia jana usiku. Nimeenda Ilala.
Shoga yangu, mbona saa hizi?
Shoga yangu nikuja na hela mkanichukulie hiyo dawa.
Ili swala la kutoa mimba,
Hey.
hilo swala tu eti kuhusu hilo tu limeisha. Yaani shoga yangu tulivyokuwa tunakupambania iladi ili swala litimie, hiyo mimba haitoki.
Shoga yangu, kumbe uko serious kiasi hiko. Usijali kuhusu hilo. Hiyo hela mimi naichukua na dukani naenda mimi na dawa nakuletea mimi shoga yangu.
Basi sawa, fanyeni hivyo. Ila mkinunua dawa msilete nyumbani. Nitakuja kuzifuata mwenyewe.
Hilo limeisha, ondoa shaka. Hamna mtu yote atakayejua, na tunaenda, anaenda dukani kimya kimya na tutakuletea, wala usijali.
Lakini Neema, ili swala Bladi analijua kweli.
Nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye kufuatilia ule mpango ambao nimekwambia jana usiku. Nimeenda Ilala, nikaa nimeenda hadi Karume. Nimekutana na wale mabwana na wamenionyesha zile balo za shifoni. Nimeziona ni nzuri kiukweli, zipo safi kabisa. Wananiambia 200,000, lakini mimi nimewashusha mpaka 180,000. Wabishi, lakini nimekutana na mimi mbishi zaidi yao. 180,000 nimewashusha. Ni nguo nzuri kweli kweli. Ni nguo nzuri sana. Kwa sababu unajua shifoni ni nzuri kwa Dar es Salaam kwa sababu ni nguo nyepesi. Na ndio maana hata jana nikakwambia kama tutafanya hiyo biashara itakuwa ni biashara nzuri kwetu. Tofauti na yale mashati ambayo nilifikiria kwamba nitanunua, lakini nimeona shifoni ni nzuri. Kwa hiyo ni 180,000 natakiwa tupate. Nimeongea nao kila kitu safi. Sawa mpenzi wangu. Kwa hapa nahitaji 180,000.
Lakini wewe Ibra, hivi ni mara ngapi mimi nimeshakupa mtaji wewe ufanye biashara na unaniangusha?
Mpenzi wangu, tunahitaji kufanikiwa. Kama tunahitaji kufanikiwa, hatuna sababu kwanza kuangalia nyuma tulikotoka. Umeelewana? Yaani tuanze kufukua makaburi. Cha msingi sasa hizi natakiwa tu focus mbele. Tuweze kufanya biashara. Au unafurahi mimi ninavyokuwa nazurura tu mtaani bila kazi?
Kwa hiyo wewe uko radhi kabisa kuifanya hii biashara. Maana sio unatoa pesa afu baadaye inakuja inapotea, ila tutagombana.
Ndio maana baada ya kukuomba kazi, kwa nipe kazi ili nitengeneze pesa, nisiwe mwenye kukuombaomba hela.
Sawa. Sawa. Maana hata mimi pia nitashukuru kama kweli utafanya kazi. Maana hata ikitokea siku labda mimi niko nyumbani nimechoka au naumwa, wewe utakidhi mahitaji ya pale nyumbani. Mimi nitakupatia hiyo pesa leo, hamna shida. Nitakupatia hiyo pesa. Kesho ukachukua hiyo biashara uanze. Sasa mbona unamwangalia sana huyo binti?
Ah. Sema.
Basi umeshamtamani tayari hapo.
Ah, Zula.
Sasa mimi sikujui. Ah.
Hivi kwa nini uniamini? Kwa mimi kumwangalia huyu binti basi tayari ndio mtamani, si ndio?
Una mgeni na mimi au?
Mimi nimemwangalia kwa sababu anaonekana binti mpole, mtiifu, mstaarabu. Ndio maana nakuwa namwangalia. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kunifikiria vibaya mimi.
Hao ulijuaje huyu binti kama mzuri? Ulijuaje kama anajua kazi? Alafu Ibra wewe.
Unajua mke wangu, mtu mwema unavyomuona tu namna hii unamjua. Na ndio maana hata askari wakienda kumkamata mtu wanawaangalia ni usoni. Wanaangalia usoni, utasikia wewe njoo, wewe njoo, wewe nenda hivi. Sura huwa inaonyesha.
Wewe haya. Mimi nenda kesho wae.
Haya.
Acha wivu.
Yaani mama afahamu wala Bladi afahamu kuhusu hii kutoa mimba. Kwa sababu Bladi alinikatalia kutoa ujauzito.
Na usiwaambie shoga yangu. Ili swala linaisha kimya kimya, yani kama vile kafa shoga. Hapa yote 9 10 hapa shoga yangu. Shoga yangu, sisi tunakusaidia kwa moyo. Tunafanya hivi kwa sababu tunakupenda. So tena linatokea la kutokea, mama unakuja kwangu mimi natiaka. Shoga yangu, huu ni moyo tu wa upendo kwako. Ndio maana tunafanya haya yote. Nipe hela kwa.
Sijali.
Na hii inatosha kabisa na maji na kunywa.
Nitazifuata baadaye basi.
Ah, sawa.
Kama nilivyokuambia, fuata maelekezo jinsi yalivyo shoga yangu. Alafu kingine, hiyo dawa ina maumivu shoga yangu. Ina maumivu kidogo, sio sana, lakini wewe mtoto wa kike shoga yangu jikaze. Sio tena unasikia maumivu kidogo unaanza kupiga makelele watu wote wasikie. Jikaze, dawa ina maumivu. Hakikisha unatumia hiyo dawa ukiwa sehemu salama. Yaani sehemu ambayo ni tulivu, kwa sababu hiyo dawa haitaki ekaeka.
Tena jitahidi sana mama asijue. Yaani ikiwezekana hata hizo dawa ambazo ulizopewa hizo hivyo vikaratasi ukavitumbukize chooni. Maana mama akijua utatoweka hatiani wewe pamoja na sisi. Neema, sisi tunakusaidia wewe. Haya yote tunafanya kwa sababu yako wewe. Ila nakuomba jitahidi sana mama asijue. Yaani ufanye siri. Upo? Sa?
Mimi nakazia pale pale. We mtu mzima shoga yangu. So maumivu unasikia maana yale yanaanza kidogo kidogo, sio tena amechanganya unapiga makelele tafikiri unauliwa humo ndani. Jikaze. Jikaze shoga yangu, ili jambo liishe. Sisi tunataka ili jambo liishe. Tunakusaidia kwa sababu tunakupenda. Kwa hiyo jikaze shoga yangu, ili jambo liishe. Ila cha kukusisitiza, hakikisha uko sehemu salama na hiyo dawa unaitumia kama ulivyoelekezwa. Alafu kwenye hiyo karatasi kuna maelekezo. Kwa hiyo hakikisha unafuata vizuri maelekezo.
Tena ukisikia maumivu zaidi, ninachokushauri, chemsha maji ya moto, uwe upunguze maumivu makali ya maumivu ambayo unayoyasikia. Ila nakuomba sana Neema. Yaani hii kitu hiki ndio ambacho yaani hata sijui nisemeje. Ila hiki ndio kitu ambacho ninachokushauri. Fanya ufanyavyo, lakini mama asijue. Maana hili jambo ni la hatari, alafu ni la siri. Siri ni ya kwako wewe, mimi pamoja na Anifa. Hatutaki mtu yoyote ajue. Yaani tunataka tumalize sisi wenyewe.
Basi sawa, mimi hapa sasa hivi siendi nyumbani. Nitaenda kwa Bladi, maana nyumbani. Hapana.
Pia hilo nalo ni wazo zuri. Maana kwa Brad ndo sehemu sahihi kuliko hata nyumbani kwenu. Hapo umeongea.
Dada, nenda kazi sasa hivi shoga yangu. Muda unazidi kwenda.
Haya, poa basi.
Haya. Shoga yangu, naogopa.
Wewe unishindi nini? Yaani hapa moyo wote sielewi.
Likitokea la kutokea shoga yangu nasafiri. Kwa heri.
Tuombe Mungu shogangu. Kwa hiyo jambo unaniachia mimi kwenye attention kweli.
Ah, shoga yangu kwa heri.